Oh, huyu bibia jina lake anaitwa Stella, na leo hii ndio anakuja kushangaa mmewe anakuja kumletea mademu hapa hapa nyumbani sebleni tena. Bibia huyu wa kumuita Stella ndio ameolewa na huyu mwanaume, lakini mara ghafla anashangaa huyu mume wangu mbona anakuja kumletea mademu mpaka nyumbani tena. Na ndio vile tena baba huyu amemuingizia demu hapa hapa nyumbani kwa mkewe na anamgea kisi mahaba mazito, na ndio anamnyanyua tena tayari kabisa kumpeleka chumbani wakacheza na mito na ndio wamalize michezo. Na huyu bibia wa kumuita Stella anaona inamuumiza, inammaliza, inamtesa, inamhuzunisha na inamsikitisha pia. Sasa hajui afanye nini tena. Mume wake anamuonesha dharau mchana kweupe kabisa kama hivi kwa kumletea mademu hapa hapa nyumbani. Afanye nini tena bibi Stella huyu? Oh. In the street, they calling me Roboti. Some girl, she calling me yesterday. Hey, uwe mkaka unapiga makelele bana, unanichania tu spika zangu kwenye simu, hebu tafsiri vizuri. Damn guys, I like that comment so much. Jamani, nimeipenda hii comment. Right now, you can call me Roboti, aka mchana spika za simu. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. Hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia. Inadhaminiwa na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptop pamoja na vifaa vyake. Wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale chini kwenye gorofa underground kwa ajili ya kukamata vifaa bora na imara. Na kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba hii hapo mbele kwenye screen yako. Na turudi kwenye filamu. E bwana, filamu inaanza ikimuonesha huyu kidume na jina lake anaitwa Charles. Charles yupo na huyu bibie chumbani na huyu jamani Playboy anachezea watoto wa kike na hamna kitu utamfanya hata kama ukimtukana. Kazi yake ni kuwatafuna watoto wa kike na baada ya kuwatafuna ndo hana muda nao tena kidume huyu. Na ndio vile tena, hii ndio michezo yake na anaishi kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari hapa. Sasa hapa ni upande wa pili, pana huyu bibi mmoja anaitwa Stella. Stella akiwa amekaa hapa sebleni anashangaa mume wake tena ndo huyu anakuja kumletea mademo mpaka nyumbani. Mume wangu ndio amenichoka kiasi hiki. Yaani mume wangu ndio anakuja kumletea mademo mpaka nyumbani, anaogea kiss kama hivi na anawanyanyua tayari kabisa kuwapeleka chumbani. Hivi mapenzi yote ambayo huwa anamgea huyu baba ndo ananifanyia hivi kweli? Hapa kweli huyu baba kanichoka. Na ndio vile tena bibi huyu wa kumuita Stella anashangaa mmewe ndo anampeleka huyu dem kule ndani tayari kabisa kumchezeshea michezo. Oh, na basi siku zikiendelea kusonga mbele hapa mjengoni, na siku ambayo inafuata bibi huyu wa kumuita Stella ikabidi amwite mmewe. Mme wangu hata kama umenichoka ndio uniletee mademu mpaka hapa nyumbani kweli? Mme wangu hata kama umenichoka ndio uakisi mademu mbele yangu kweli? Mme wangu hata kama umenichoka unaletea dharau kiasi hiki kweli? Da, bibi huyu wa kumuita Stella alikosa majibu kusema za ukweli kwa hizi dharau ambazo anaoneshwa na mmewe. Sasa hapa ni nyumbani kwa yule kidume Playboy wa kumuita Charles, na ndio pana huyu mtoto mdogo anakuja kugonga mlango hapa nyumbani kwa Charles. Mtoto huyu binti mdogo anakuja kumuelekeza Charles kwamba mimi ni mtoto wako na nimeelekezwa na mama nije kuishi na wewe hapa mjengoni, na picha yako we pamoja na mama kipindi hicho ndio hii hapa tena, na ndio nimeambiwa nije kuishi na wewe hapa mjengoni. Lakini huyu kidume aligoma, hapana, siwezi kuja kuachia mtoto namna hii, hapana, embu nigie kwanza namba ya mama yako. Basi ndio vile tena kidume huyu anapewa namba ya mama yake na huyu mtoto, na ndio mara ghafla anampigia simu, na huyu ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani na Charles anakuja kumweleza kwamba Charles lazima amlee huyu mtoto kwa sababu sasa hivi huyu mama ameshaolewa na mwanaume mwingine tena. Kidume huyu mchezea watoto wa kike, na ndio vile tena leo hii anakuja kukabidhiwa huyu mtoto, lazima amlee hapa mjengoni. Da, sijui itakuwaje tena kwa huyu kidume. Ndio kama unavyojua tena hana hata mke na kazi yake ni kuchezea watoto wa kike. Sasa atamleaje huyu binti mdogo tena hapa mjengoni? Basi huku ni upande wa pili kwa yule bibi wa kumuita Stella. Stella anamuita rafiki yake na kumweleza kwamba unajua mume wangu sasa hivi yani kiufupi ni haeleweki. Mume wangu analetea mademu mpaka pale nyumbani kweli. Mume wangu sometime anaingiza mademu pale sebreni, ananyandua na mimi nikiwa naona maskini. Mume wangu kiukweli amenichoka ujue. Da, na huyu rafiki yake na Stella alimgea pole sana. Basi huku ni upande wa pili kwa huyu kidume Playboy wa kumuita Charles. Charles naye pia anakuja kwa rafiki yake na kumweleza kwamba unajua mwanangu, hii kuchezea chezea mademu, kuna demu bwana nilimgea mimba na huyu demu bwana kumbe alizaa ujue. Na ndio vile tena baada ya kuzaa sasa hivi binti ameshakuwa mkubwa na miaka kama 5 hivi, na amekuja kuniletea pale nyumbani eti mimi ndio nimlea huyu mtoto na mimi sina namna tena, nitamfanya nini? Basi kweli rafiki yake huyu akamweleza kwamba Unajua atafute hata mwanamke na ndio atamsaidia kulea yule mtoto pale nyumbani. Lakini huyu kidume wa kumuita Charles, ya amini kabisa kwenye kuoa, yeye anaamini tu kuchezea watoto wa kike, kupiga show, mishindo, na ndio vile anawatelekeza. Swala la kuoa halipo kwake huyu tajiri, labda kwa sababu anaamini ndoa zina vipengele sana tajiri, na ndio maana hataki kuoa kabisa huyu tajiri. Basi ndio vile siku zikaendelea kusonga mbele, na ndio hapa mjengoni anazidi kuishi na huyu mtoto. Mara ghafla mtoto anamwamsha usiku wa manane, anasema anataka msosi tena, na huyu kidume hataka kupika hajui. Sasa anawaza huyu mtoto, nitampikia nini mimi? Mimi kupika kwenyewe hata sijui. Da, ona sasa kuchezea chezea watoto wa kike hii kumeshanilamba hapa saa hii. Ndio vile tena ikabidi apike chakula ile kaunguza, hajui hata kupika vizuri, mpaka mtoto mwenyewe kashindwa kula ujue. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kama kawaida hapa mjengoni. Kidume huyu kazi yake ni kuingiza watoto wa kike na kuwachezea kama hivi, na ndio vile huyu mtoto anaona tena tabia za baba. Sasa hiki ndo nini tena? Lakini kidume huyu ukaona hapana, huyu mtoto bana si wangu, lazima nikapime DNA. Basi kweli kidume huyu akaenda kupima DNA ili atazame kama huyu mtoto ni wa kwake au sio wa kwake, lakini majibu yanakuja kutoka yanaonyesha ya kwamba huyu binti mtoto mdogo ni wa kwake tena, kwa hiyo lazima amlee hapa mjengoni. Kidume huyu anaanza kuwaza na kuwazua, ina maana kumbe nilikuwa siamini kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Baada ya kupima DNA nimeona hapa huyu mtoto ni wa kwangu ujue. Sasa nitamleaje tena hapa ndani, na mimi mwenyewe siamini kwenye kuoa mademu, naamini mademu wana vipengele tena. Sasa da, inachanganya ujue. Kusema nitamlea mwenyewe, nitampikia, kupika kwenyewe sijui, yani maswali bila majibu. Oh, sasa hapa ni upande wa pili kwa yule bibi wa kumuita Stella. Stella ndo yuko na mume wake na ndio wametoka hapa supermarket tena, lakini mara ghafla huyu mume wake anakuja kumletea dharau mchana kwa upe tena mbele ya watu, anakuja kumkumbatia bibia mwingine, na huyu bibia ni demo wake, na wanagia na kisi hapa hapa hadharani kabisa. Da, bibi Stella anaona anavyojaribu kumuuliza mume wangu iki nini tena, anasukumwa chini kama vile atulie, aache kujipendekeza tena bibi huyu wa kumuita Stella. Da, bibi huyu atafanya nini tena maskini? Mbona mapenzi kwake yamekuwa kipengele kiasi hiki? Basi ndio vile bibi akiwa hapa chini analia maskini, na ndiyo mara ghafla huyu kidume wa kumuita Chazi alikuwa anapita haya mazingira ya supermarket tayari kabisa kwenda kumnunulia vitu yule mtoto wake, na ndiyo anamuona huyu binti akiwa hapa chini amedondoka na huyu bibia anajelaha. Basi kidume huyu wa kumuita Charles, na ndipo ikabidi amsaidie huyu bibia kwa kumpeleka hospitali, na baada ya kumpeleka hospitali tena anampakia kwenye gari tayari kabisa kumrejesha nyumbani ambako wanaishi na mmewe huyu bibie. Oh, na bibie huyu wa kumuita Stella baada ya kufika nyumbani mume wake anakuja kumtimua kabisa, hataki kumuona hapa nyumbani. Bibie akamata kila kilichoko cha kwake aondoke hapa nyumbani tena. Da, bibie huyu atafanya nini? Hana kwa kwenda hapa mjini, hana ndugu, na ndio hivyo tena. Basi ikabidi atoke nje ya geti. Sasa huku ni upande wa pili kwa Chazi, na ndipo anakuja kujua kumbe yule bibie aliacha simu kwenye gari tena, na ndio anakuja kwenye mitaa kwa ajili ya kumgea bibie simu yake, na ndio anakuja kuona bibie kwa nje ya geti kama amefukuzwa hivi na kama hana hata mazingira ya kwenda kuishi hivi. Na ndipo huyu kidume wa kumuita Chazi ikabidi amgea huyu bibie wa kumuita Stella msaada kwa kuja kukaa naye hapa nyumbani tena. Basi ndio vile bibie huyu wa kumuita Stella akawa anamsaidia kazi za kupika hapa nyumbani na kumtunza huyu mtoto wake na Charles. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini Charles kama unavyojua siku zote ni anapenda kunyandua kidume huyu hata kuliko kula ujue. Basi ndio vile tena siku zinasonga mbele, mara kidume huyu kaja akamuingiza mtoto wa kike hapa ndani. Ila Charles huyu baba kiukweli ilikuwa hapana, yani alikuwa hawezi hata kukaa siku mbili tatu bila kumleta bibi hapa ndani na kumnyandua. Kidume huyu hawezi kabisa kukaa na kitu kinaitwa upwilu tajiri. Basi ndo vile kidume huyu baada ya kumaliza hamu zake, ndo ile kiwiziwizi anamtoa huyu bibi hapa ndani na yule bibi wa kumuita Stella asione tena. Lakini ndo vile anamtoa na bibi Stella ambaye huwa anamsaidia kumlea mtoto hapa ndani pamoja na kumsaidia kazi za hapa nyumbani zote kamuona. Kidume huyu kaona nimeonekana, ngoja ngoja nitaenda kumwomba msamaha bibi Stella, hata kama si mpenzi wangu nitamwambia tu ndo vile nilizidiwa, ndo nikajikuta sina hata tena kwa kupeleka upwilu, unajua ile nisamee basi eti ile bana nisamee. Basi ndo vile anakuja kumwomba msamaha huyu bibie, licha ya kwamba hakuwa mpenzi wake, anamweleza kwamba nilizidiwa mwenzio, mimi mwenyewe ndo vile ndoto zangu ni kwenda peponi, lakini kuna muda najikuta nazidiwa na upwilu mpaka ndonga inazidiwa tena, na Mimi naona ndio ngoja tu nimfanye fanye jambo kutoa upwilu. Kwa hiyo ndo vile kama umeniona unisamee basi, sio kwa kupenda kwangu, ni vile ambavyo ndonga inakuwa imezidiwa tu, naomba unisamee ile basi. Basi kweli bibi huyu wa kumuita Stella hakugoma, kwa sababu huyu jamaa alikuwa ni mtu wake wa karibu tu, licha ya kwamba hakuwa mpenzi wake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu bibi wa kumuita Stella, na ndio vile tena anazidi kumsaidia kulea mtoto hapa ndani. Na basi ndio hivyo tena, baba huyu wa kumuita Charles anazidi kuwa na ukaribu mkubwa na mtoto, na tangu huyu bibi wa kumuita Stella amekuja hapa mjengoni, kiukweli kabisa huyu kidume wa kumuita Charles anafurahia hapa ndani. Lakini mara ghafla leo huyu bibi wa kumuita Stella mbona kama anakamata begi na anapaki nguo kwenye begi ile tayari kabisa kutoka hapa mjengoni. Bibi huyu anataka kwenda wapi tena? Na anataka kumwacha huyu kidume wa kumuita Charles mtoto wake akiwa na nani tena? Oh, kidume huyu wa kumuita Charles ikabidi ambembeleze bibi wa kumuita Stella kwamba unajua abaki hapa ndani kwa sababu amekuwa ni mtu wa maana na anamsaidia kumlea mtoto wake hapa ndani. Basi kweli ndio hivyo tena, bibi huyu ikabidi abaki, na ndio vile wanazidi kutengeneza ukaribu na huyu kidume wa kumuita Charles, wanazidi kuwa na ukaribu, ule ukaribu zaidi ya urafiki, na siku zikaendelea kusonga mbele. Na kidume wa kumuita Charles ikabidi amueleze huyu bibi wa kumuita Stella kwamba unajua sasa hivi nitaenda kusaini moja kati ya mkataba kwenye kampuni na nitaanza kufanya kazi huko. Kwa hiyo naomba ile unisaidie kulea huyu mtoto hapa mjengoni na usije kuondoka ile tafadhali. Basi bibi huyu wa kumuita Stella siku ambayo inafuata ikabidi afunge safari kuelekea kwa rafiki yake hapa, na ndio anaongea naye kwamba unajua sasa hivi nakaa na moja kati ya kidume huyu. Kidume huyu anaitwa Charles. Kidume huyu inaonekana ananipenda, ananielewa, lakini ndio vile hajaniambia tena. Bibi huyu wa kumuita Stella akiwa na rafiki yake alipiga naye stori nyingi sana. Basi huku ni upande wa pili, leo kidume wa kumuita Charles na ndio amekuja kwenye moja kati ya ofisi, anasaini mkataba tayari kabisa kuanza kufanya kazi kwenye hii kampuni, na ndio anamtarajia yule bibi wa kumuita Stella atakuwa akimsaidia kulea yule mtoto pale nyumbani kipindi ambacho kidume huyu wa kumuita Charles atakuwa hapa ofisini. Basi ndio vile tena kidume huyu baada ya kumaliza kusaini mkataba na ndio anaanza kazi rasmi, na akirejea hapa nyumbani wanapata chakula na huyu bibi wa kumuita Stella na wanaburudika wote kwa pamoja, na huyu bibi wa kumuita Stella ndo anamsaidia kulea mtoto wake tena hapa mjengoni. Na basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini kidume huyu wa kumuita Charles kiukweli kabisa huwa hawezi kuvumilia upwilu. Lakini kidume huyu wa kumuita Charles kusema za ukweli kabisa huwa hawezi kukaa siku mbili tatu bila kunyandua. Basi ndo vile tena leo hii ikabidi amlete dem hapa nyumbani tena, na bibi wa kumuita Stella ndo anamuona tena kidume huyu wa kumuita Charles anakuja kuzama na yule bibia kule chumbani. Bibi Stella anajiuliza huyu baba hata kama ana upwilu sasa huu ni upwilu wa aina gani? Yaani kila baada ya siku mbili tayari, kila baada ya siku mbili tayari. Huyu baba au ana kiwanda cha upwilu nini? Mbona anazidi sasa? Basi ndo vile kidume huyu baada ya kuzama na huyu bibia chumbani, sasa amekaa muda mrefu mpaka sasa hivi bado hajatoka ujue. Mpaka huyu bibia wa kumuita Stella anashangaa tena, huyu baba mpaka sasa hivi bado hajatoka huko ndani na huyu bibie wanafanya nini tena? Na ndipo anakuja kugonga mlango kimya, anagonga mlango huko ndani kimya, na ndipo ikabidi aforce kuingia hapa ndani, na ndipo anakuja kuona huyu kidume design kama akawekewa dawa na yule bibie na amezima. Yule dada sijui kamtilia dawa gani tena. Kidume huyu wa kumuita Charles hajitambui kabisa. Basi bibie huyu wa kumuita Stella na ndipo ikabidi apambane kumsaidia tena kidume huyu, sijui ndio vile kapiga sana show, katoa sana upwilu mpaka kidume huyu anataka kunusurika kufa, sijui kimemkuta nini huyu baba, lakini upwilu wake leo unakaribia kumponza tena. Oh, basi kama bahati vile kidume huyu wa kumuita Charles leo ndo akasaidiwa tena na huyu bibi wa kumuita Stella, na siku zikaendelea kusonga mbele. Leo Charles pamoja na huyu bibi Stella wametoka, na ndio mara ghafla wakiwa mitaa hii leo anakuja huyu kidume ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani na Stella, na ndio anamueleza kwamba unajua Stella, turudiane tena, mimi na wewe nataka tuwe pamoja, kuna namna ambavyo nimemisi kisi, jinsi ambavyo ulikuwa unanibusu tena. Lakini bibi huyu wa kumuita Stella ndo alikataa katakata kuwa na huyu kidume tena, na ikabidi aondoke zake, na alipanda kwenye gari ya huyu kidume wa kumuita Charles, na safari ndio hiyo tena kurejea hapa mjengoni. Basi baada ya kurejea mjengoni ndo yalikuwa ni majira ya usiku tena. Basi ndo vile wamekaa hapa, unajua ile wanaburudika, wanatazama tazama movie, popcorn kwa mbali tena, ndio mara ghafla wanashikana shikana mikono kwenye bakuli, na kilichoendelea baadaye, ndugu mtazamaji, sitaeleza kila kitu kwa sababu macho unayo mtazamaji. Ilikuwa ni fulu kuchana mashuka mpaka kuna pambazuka. Basi ndio vile tayari tena kati ya huyu kidume wa kumuita Charles pamoja na huyu bibie Stella ndio wapo kwenye mahusiano tena. Basi hii ni siku ya pili na huyu kidume wa kumuita Charles na ndio ametoka kazini tena, anapitia hapa shuleni kumbeba Naye na arudi naye nyumbani, lakini mara ghafla anakuja kuona mtoto hapa shule hayupo tena. Ndipo anakuja huyu kijana kumweleza kwamba kuna gari kama hii hii ya kwako imekuja hapa kumbeba huyu mtoto. Kidume huyu wa kumuita Chasi ikabidi akamata simu kumpigia Stella, labda kama amekuja kumbeba huyu mtoto hapa shule, lakini Stella anasema hapana, hajaja kumbeba mtoto hapa shule. Sasa huyu mtoto kabebwa na nani tena? Kwamba huyu mtoto ametekwa. Stella pamoja na Charles wanajiuliza maswali bila majibu. Sasa ni nani ambaye kambeba huyu mtoto? Mtoto huyu wa kumwita Michaela kabebwa na nani tena? Hapa ndani ya pakaliki hakuna maelewano tena. Baba hajui mtoto yuko wapi, na hata bibi wa kumuita Stella hajui mtoto yuko wapi tena. Bibi huyu wa kumuita Stella ndo amekaa na waza na kuwazua, anamisi huyu mtoto jinsi ambavyo alikuwa anapika wote hapa magetoni. Sasa huyu mtoto kaenda wapi tena? Baba anawaza kuwazua jui mtoto Michaela yuko wapi tena. Lakini mara ghafla bibi huyu wa kumuita Stella na ndo akapigiwa simu ya vitisho tena, kama anamhitaji huyu mtoto lazima akamate kiasi cha pesa na aje isehemu tayari kabisa kumbeba mtoto tena. Basi ndo vile bibi Stella anaandaa begi ile tayari kabisa kwenda kumbeba huyu mtoto huko ambako ametekwa. Lakini ni nani ambaye kamteka huyu mtoto? Kumbe ni yule mpenzi wake wa zamani na Stella. Baada ya kumwona Stella amekuja kuwa na ukaribu na huyu kidume wa kumuita Charles, na ndio vile mpenzi wake wa zamani na Stella akapata wivu na kuja kumteka huyu mtoto wake na Charles. Bibi huyu wa kumuita Stella ndo amekuja kuacha kiasi cha pesa hapa na mbebe mtoto, na mtoto huyu hapa tena kashampata. Lakini mara ghafla bibi huyu wa kumuita Stella anapigwa risasi tena. Oh, bibi ya watu Stella kashapigwa risasi na sijui kama atapona tena maskini. Na kidume wa kumuita Charles na ndipo ikabidi amkimbilie na kumwaisha hospitali, na ndio vile tena daktari anakuja kumueleza pengine huyu bibie asipone tena. Kidume huyu wa kumuita Charles analia kwa sababu huyu bibie wa kumuita Stella ndiye ambaye alikuwa akimlelea mtoto wake pale nyumbani, na huyu kidume wa kumuita Charles alikuwa tayari ameshaanza kumpenda huyu bibie Stella. Leo hii daktari anakuja kumwambia pengine huyu bibie to asipone tena. Kidume wa kumuita Charles kaona hapana, anakuja kuzama kwenye chumba mahututi na bibi huyu wa kumuita Stella na ndio amezima kabisa. Kidume huyu wa kumuita Charles analia, anahangaika, anamuita bibi wa kumuita Stella aamke ile. Oh, kidume wa kumuita Charles analia, anaumia, anadai ya kwamba hajawahi kupenda jinsi ambavyo amempenda huyu bibie wa kumuita Stella tena. Lakini kwa bahati nzuri bibie huyu wa kumuita Stella na ndo anazinduka tena, anapona, huwezi kuamini. Oh, ilikuwa ni kama miujiza vile. Hakika kidume huyu wa kumuita Charles alifurahia sana leo, na ndio vile baada ya bibi huyu kupona, Charles anakuja kurudi naye hapa nyumbani, na ndio tayari ameshaandaa surprise yale maua maua kama yote mapulizo, na ndio tayari kabisa kuja kumvisha pete tena. Basi wawili hawa walionekana wakiingia chumbani na tayari kabisa kuvishana pete leo, na ndio kuanza maisha mapya ya ndoa. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Mimi najua unakale kahamu, unakale ka desire kakutaka kujua huu mzigo wa filamu unaitwaje, na huu mzigo unaitwa Love and Sacrifice. Mimi naitwa Roboti. Big up na big time pia kwa wewe ambaye ulikuwa unaisikiliza na kuitazama mwanzo mwisho. In the street they calling me Roboti, some girl she calling me Roboti. Unapiga makelele ile, unatuchania speakers za simu bana dim, and now you can call me Roboti aka mchana speakers za simu. Wow, that's so amazing. I got my new nickname. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. Usisahau kusubscribe Robotingwa TV, usisahau kulike video na usisahau pia kudondosha comment hapo chini, tucheke tufurahi, yani mambo siwe ni unyama mingi sana. Na tukutane kwenye next review siku ya kesho. Bye bye. I'm out here.